Ilimsaidia kwa sababu Mungu hakuanza kumuumba mwanadamu na kumweka duniani. Mwanadamu ndiye aliyekuwa wa mwisho kuumbwa na kuwekwa duniani. Vilivyoumbwa kabla mwanadamu hajaumbwa, ni mwanadamu alitayarishiwa na Mungu ili asije akataabika anapoumbwa na kuwekwa katika dunia hii. Kwa hivyo Mungu alimtayarishia mwanadamu kile kinachomfaa, na kuna chetu ambacho tulikuja nacho. Na leo tulisema hata kumhusu Alexander the Great, ni kwa nini alisema mikono yake iweze kutolewa ndani ya jeneza alilowekwa, ni ili ionekane ya kwamba alikuja duniani humu bila chochote. Tuambiwa every child comes with a plate and a cup in this world. Before that child comes, you may not realize how rich you are until that child comes and you feed another mouth. So the moment you feed another mouth and you people don't go hungry, it means you can even feed a second mouth, a third mouth, and even a fifth and a sixth mouth. Sisi kwetu tulizaliwa 11. Na sidhani kama kuna any single day tulilala njaa. Leo anazaliwa mmoja na mtu anashindwa kumlisha. What is the irony? Ni mmoja lakini umeshindwa. Ninyi mliozaliwa, I remember when I look at our family, even the extended family, almost three brothers had actually 11 children. Kwa hivyo hao ni watoto 30 na wangapi? Hiyo ni shule. Ni shule. Lakini wako wainung'unika eti ya kwamba tumeleta shule ingine. So the whole class in only one family. Na hao hizo tunasema watoto wangapi?